Shalom, shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana mahali popote pale unaponifuatilia. Ninakusalimu kwa jina takatifu, jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amani iwe nawe. Ninatumaini unaendelea vizuri kabisa. Ninayezungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Niko hapa kwa ajili ya kuleta maelekezo ya kinabii katika tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye umekuwa ukiota ndoto zimekuwa zikikutatiza, leo nimekuja na hii ndoto ambayo tunasema kwamba pale ambapo katika usingizi wako ukaona umelala, lakini kwa namna ya ajabu ukaota ndoto upo shule ambayo tunasema kwamba ukaota ndoto upo shule na unashindwa kumaliza masomo. Katika hiyo ndoto ambayo umeota unajiona upo darasani, unaona kabisa upo pamoja na wanafunzi wenzako, lakini kila ukijitahidi kufanya mitihani, ukijitahidi kusoma, unajiona kabisa unashindwa kumaliza masomo katika hiyo ndoto ambayo umeota. Sasa Mungu anaweza akawa anatumia njia ya ndoto ili kukuletea ujumbe halisi katika maisha yako, au kukupa taarifa ya ni kitu gani unatakiwa ufanye, au ni kitu gani ambacho kinakuja, au ni kitu gani ambacho kimepita katika maisha yako ambacho kinaleta madhara. Sasa ishara ya kuota ndoto pale ambapo unaona umelala, unaona unasoma, unaona unajitahidi kusoma, lakini kwa namna ya ajabu unaona unashindwa kumaliza yale masomo. Katika tafsiri ya kinabii, ndoto ya namna hiyo maana yake ni kwamba Mungu anajaribu kukwambia kwamba kuna vikwazo ambavyo viko ndani yako ambavyo tunasema kwamba ni roho ya kuto kumaliza majukumu. Yani kuna roho ambayo imepandikizwa ndani yako ya kuishia njiani katika safari ya maisha. Pale ambapo unaota ndoto unaona unasoma lakini unashindwa kumaliza masomo, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuambia kwamba safari yako ya maisha ni mtu ambaye una roho ya kuishia njiani. Tunapoongelea roho ya kuishia njiani, maanake ni mtu ambaye umalizi mambo, ni mtu ambaye umalizi majukumu, au ni mtu ambaye unafanya jambo fulani unahama, unahamia jambo fulani. Ni mtu usiyekuwa na utulivu wa kifikra, usiyekuwa na utulivu katika mapambano. Yani utafanya biashara hii leo, kesho utafanya biashara hii, kesho kutwa utafanya biashara hii, kesho kutwa tutakukuta sehemu fulani. Yani ni mtu ambaye utulii. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo katika ishara ya kinabii, manake Mungu anakupa taarifa kwamba unahitaji utulivu wa akili. Mafanikio hayaendi kwa kuyumbayumba, mafanikio hayaendi kwa kuzunguka zunguka sehemu hii na sehemu hii. Manake Roho Mtakatifu anajaribu kukutahadharisha au anajaribu kukwambia kwamba unahitaji utulivu wa ndani, unahitaji utulivu wa rohoni ili Mungu aweze kuleta neema ya baraka na mafanikio. Nikupe mfano mfupi, ni sawasawa na mtu ambaye ana roho ya kutangatanga kimadhabahu. Leo namkuta yupo katika madhabahu ya nabii fulani, kesho utamkuta yupo katika madhabahu ya mtume fulani, kesho utamkuta yupo katika madhabahu ya mchungaji fulani. Yani ana makao maalum ya kimadhabahu, na unakuta kila madhabahu analoenda anapeleka ombi. Ikifika muda Mungu kumjibu mtu wa namna hiyo, anakuta pale ambapo aliombea ameshahama, ameondoka, ameenda tena sehemu nyingine. Kwa mtu wa namna hiyo hata akija kutendewa anakuwa haelewi ni madhabahu ipi sahihi ambayo imemfungua, ni madhabahu ipi sahihi ambayo imemponya. Kwa sababu gani? Hakuwa na makao maalum kama Mboya. Kwa hiyo ishara ya namna hiyo pale ambapo unaona unasoma alafu unashindwa kumaliza masomo, tafsiri yake ni kwamba Mungu anakuambia kuna roho inayokufuatilia ambayo imepandikizwa ndani yako inayokufanya usiwe mtu wa kumaliza mambo. Nimekuja na hii ndoto kwa sababu watu wengi wamekuwa wakiota. Ni ndoto gani ambayo inakusumbua? Ni ndoto gani ambayo inakutatiza? Niko hapa kwa ajili yako kukupa tafasiri ya ndoto hiyo. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyekuwa ninazungumza nawe ni kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Bonyeza alama ya subscribe na Mungu atakubariki. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu, namba zetu ziko hapo na Mungu atakubariki sana. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.